Kwa mujibu wa baadhi ya abiria waliokuwemo kwenye boti hiyo ya Royal iliyokuwa ikitokea Unguja kuja bandarini mkoani Kisiwani Pemba, wamesema walishuhudia moshi nzito ukitokea ndani ya chumba kimoja cha injini ya meli hiyo. Ghafla safari ilisimama kwa boti kuzima moto na kuelea hadi walipookolewa na Serengeti iliyokuwa ikienda Unguja.
Hali ilikuwa mbaya, hali ilikuwa mbaya, watu walikuwa tayari wameshaharibika roho, ikawa tena tafurani tu kukanyagana, kusukumana, lakini mabaharia walijaribu sana kuwatuliza watu, na sisi tukawasaidia kuwatuliza, ndio tukafika hapa salama.
Ndio. Tukaruka. Baada ya kuruka ndo tukaja zetu moja kwa moja mpaka huku, ndo likawa lile pale meli ile pale lishafika, ndo ikabidi likatuunganisha kamba, ndo tukaweza kutoka.
Kapteni wa boti hiyo Mohamed Ali Khamisi amewaambia viongozi wa serikali mara baada ya boti hiyo ya Royal kufika bandarini mkoani kuwa wakiwa karibu kufika kisiwani Pemba, boti yao imepasuka mpira wa hydraulic, mafuta yaliruka ndiyo yaliyosababisha kulipuka moto.
Aha.
Tatizo letu lililotokezea ni upande wa kulia, upande wa kulia ni huku.
Upande wa kushoto ni wa kulia. Aha.
Sasa kilichotokezea pale, pipe ya hydraulic ambayo inaongoza ile usukani imepasuka. Sasa ilipopasuka ile oil ikaruka mpaka kwenye exhaust ambapo iko chini hapo.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bi Mwanajuma Majid Abdallah aliyefika bandarini hapo baada ya kupata taarifa ya boti hiyo amewataka wamiliki wa vyombo vya kusafiria baharini, nchi kavu na angani kuvifanyia matengenezo vyombo vyao mara kwa mara ili kuepuka madhara kwa wasafiri. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Mohamed Shehani Mohamed amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa abiria wawili wamelazwa Abdallah Mzee mkoani kwa matibabu.
Sasa wakiangalia kwamba wale wametokea toka alfajiri, pengine kuna watu hata hawakupata chai, wameingia katika meli, lakini kwa sasa kwa mwelekeo wataweza kufika usiku katika safari yao, na wengine wanatoka na nauli tu, hawana hata ya kwao. Kwa hivyo kampuni ione haja.
Wananchi ambao abiria wote waliokuwemo katika chombo walitoka salama, ambao walikuwa 300 na watoto 67. Kuna mama mmoja ambaye ni viwe wa mchanga mdogo ana miaka 45 alipata mshtuko wa pressure, kwa sasa hivi amelazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee. Lakini kuna bwana Othman Ali Musa, yeye alipata majeraha ya mguu, lakini
Hata hivyo, katika tukio hili hakuna mtu yoyote aliyejeruhiwa au aliyefariki, na kwa maana hiyo abiria wote wameokoka salama. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.